Sababu kati hapa alifuta pale kwenye bio yake jina la mama yake. Kwako wewe unaichukuaje?
Kwanza nikwambie, mtoto yuko chini ya mikono ya wazazi wawili, mama na baba. Mtoto pepo yake ipo kwa mama yake na baba yake. Nikwambie, maisha hayaendeshi kupitia mtandao wa kijamii. Mimi leo nikisema nimefuta pale City Mwemba Burton Mwemba, nimefuta ile, nitakuwa nimemkana baba yangu, atasema kuwa nimemkana. Mitandao itabaki kuwa mitandao. Mimi ninachojua, katika miongoni mwa watoto wanaomheshimu mama yake na anampenda mama yake, Paula ni mmoja wapo. Paula ni binti anayempenda mama yake na yuko tayari kupoteza maisha yake kwa sababu ya mama yake. Ni Paula. Ana mapenzi ya dhati na mama yake. Ubaya nyinyi wa Tanzania mnapenda kudadisi au kuangalia hisia za mtu kupitia mtandao wa kijamii. Ndio tatizo lenu. Kufuta kwenye mtandao au kuto kufuta. Mtandao sio heshima, mtandao sio Mungu, mtandao sio nyumba ya ibada, mtandao utabaki kuwa mtandao. Si mnataka content na mnazipata. Tunazungumzia real life. Mimi naingia kila siku kwa Harmonize. Kajala anakuja, Paula anakuja na anamwamkia Harmonize, shikamoo baba. Anamwamkia shikamoo baba. Mimi nakuwa sebuleni pia naangalia mpira. Anamwamkia shikamoo daddy kwa sababu ana uzungu fulani, shikamoo daddy. Haya, huo hilo bifu linatoka wapi? Nyinyi hamkupata nafasi. Na mimi siku nilimwomba Harmonize, naomba nirekodi siku moja hapa tukikaa na Kajala hivi, naomba nirekodi. Ananisema hataki. Lakini laiti angeniruhusu nirekodi, mngesikia Paula anavyowaheshimu wazazi wake.
Rayvanny amefeli wapi kwa Paula?
Kashapotea. Kashapotea kwa sababu huku tayari huku ashaanza, umeona Babu Tale kashaanza kumnunia Rayvanny, huku WCB ashaanza kumnunia, hela hana, haeleweki yuko wapi, mziki umefeli, anatuonyesha vitu vya kuchoma nyumba sijui milioni 15, anatafuta kiki aziendi mjini, mapenzi yamemshinda, hajulikani yuko wapi. Mimi nimwambie tu akaimbe kwaya.
Wanasema kwamba ameshindwa kwa sababu Paula ana matumizi makubwa.
Sio kashindwa kwa sababu Paula ana matumizi, yule mtoto hana matumizi, ameshindwa, hana work plan, mpango kazi. Huwezi kurupuka kutoka kwenye lebo bila hujajipanga. Wafikiri lebo kwa hapa tu, unainua tu nimetoka. Lazima ujipange. Ye katoka hana mpango kazi, kaishiwa, hana mbele hana nyuma, anamsumbua Mzimbabwe yule, amuingizie la Mzimbabwe akamwambia nikupe hela kwa sababu gani? Kama Harmonize aliweza kutoka akasimama, wewe umetoka na miaka miwili hujasimama. Kampuni lebo yake inaitwaje?
Next level music.
Haijulikani, hata Mburahati haijulikani. Yule Mzimbabwe kagoma kumpa hela.
Okay, sawa. Mwijaku, take yako ni ipi baada ya kuona posti nyingi sana ambazo pia kwa ziposti Faiza Ali?